Tumezindua ripoti kuhusu uwekezaji wa nchi za Umoja wa Ulaya Tanzania, na of course ripoti ni nzuri kwa vile imegusa sekta zote ambazo tena ni za kipaumbele, kuanzia kilimo, utalii, madini na kadhalika. Lakini kubwa zaidi, tangu mwaka 2016 hii ripoti imekuwa inaandaliwa, lakini imechukua muda kufuatana kwamba kumekuwa na mabadiliko. Unajua, ukiwa unatengeneza ripoti maana unatafuta takwimu. Sasa kuanzia mwaka 2006 wamekuja mpaka leo, hasa kuonyesha jinsi gani kumekuwa na maboresho ya uwekezaji, yani katika wanaita environment climate, ya kuweza kuwezesha kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Kwa kweli nafarijika na ripoti hii. Mimi naomba mtumie muda muweze kuisoma, maanake tatizo huwa tunaongea vya jumla jumla, lakini hatuna takwimu. Takwimu ziko humu, kama kuangalia jinsi gani wamewekeza mpaka sasa. Karibu kampuni 100 kutoka nchi za Ulaya zimewekeza nchini, hasa katika nani ya kilimo. Lakini pia mtaona kwamba katika kuwekeza katika kuwekeza inasaidia kuwa na ajira.
Vile vikwazo ambavyo vilikuwa sio vya lazima kwa wawekezaji vinaondolewa ili kuona sasa azma yake kubwa ya kuwa sekta binafsi, private sector, iwe ndiyo inaongoza katika kufikia uchumi tunaotarajia, uchumi wa kati ngazi ya juu ambao utaongozwa na viwanda, ambao lakini uwe jumuishi kwa maana ya manufaa ya uwekezaji na biashara zinazofanyika hapa nchini ziweze kugusa maisha ya watu wa kawaida. Kwa hiyo tunategemea sekta binafsi na hasa kupitia sasa Umoja huu wa Ulaya, uwekezaji huu ukawe una manufaa kwa Watanzania wote, kwa sababu hapa nyuma kulikuwa na ile dhana kwamba labda ni wachache tu tunapoongelea habari ya uwekezaji ndio wanaofaidika, lakini sasa tumesema kuna ile ya win-win situation, yani kwamba lazima mwekezaji naye aweze kunufaika na uwekezaji wake, lakini na serikali ambayo ndio kwa ajili ya wananchi iweze kunufaika. Kwa maana yake wananchi lazima wanufaike na uwekezaji huu kupitia ajira, lakini kodi zinazotokana na uwekezaji huu maanake zirudi kutekeleza miradi ambayo inagusa wananchi, ikiwa katika sekta ya afya, elimu, miundombinu ya barabara na kadhalika, ambavyo vyote sasa manufaa yake ni kwa wawekezaji wenyewe, kwa sababu katika elimu maanake watapata waajiriwa wenye uwezo, wenye weledi wa kufanya katika miradi yao wanaowekeza, lakini kwenye afya maanake watapata wafanyakazi wenye uwezo, wenye afya kuweza kufanya kazi hiyo, lakini kwenye miundombinu ambayo itawasaidia wao sasa kuweza kufanya majukumu yao, kama ni barabara waweze kusafirisha, kama ni malighafi, lakini bidhaa zitakazozalishwa katika viwanda hivyo au katika uwekezaji huo, lakini na biashara zenyewe ziweze kufanyika kutokana na mazingira hayo, ikiwemo kama ni umeme ambao utasaidia sasa kuhakikisha uzalishaji na kadhalika vinaweza. Kwa hiyo hii ni ripoti muhimu sana ambayo tunaamini tunapoenda sasa kutekeleza na kuvutia wawekezaji zaidi, maanake nchi yetu sasa inaenda kufikia ule uchumi wa kati, ngazi za juu, ambayo ndio azma tunapofika mwaka 2025.